Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mwanadada Hamisa Mobetto madili anazidi kugongana. Ona madili yanavongongana, nyota yangu ina nini na
Madili tena. Kuimba ndugu yangu lipita kushoto. Hujuagi wimbo wowote.
Eh?
Hata wimbo wa taifa na wasiwasi unaweza kuwa usijue. Ushawahi kuimba wimbo wa taifa mbele ya wale uhamiaji, umefuatilia kitabu chako cha NIDA, unaambia muimbe wimbo wa taifa. Wimbo verse ya tatu. Unachanganyikiwa kabisa, namna ya tatu ninaimbwaje? Nishawahi kumkuta jamaa mmoja tumefuatilia mambo ya NIDA, akaambiwa wewe Mtanzania? Sema mimi Mtanzania kabisa. Hem, tuimbie verse ya tatu ya wimbo Tanzania, Tanzania. Alichanganyikiwa, yani anasema unaanzaje? Mungu ibariki. Hiyo sio wimbo wa taifa, sio wimbo wa Tanzania, Tanzania huo ndugu wangu. Kwa hiyo ajikuta amepanic ni sana wewe. Kwa hiyo jitahidi sana unazijua nyimbo. Wimbo wa Harmonize haujui, utafikia tu utaambiwa kwamba hebu tuimbie wimbo wa Tanzania Tanzania verse ya pili mwishoni pale nasemaje? Hujui ndugu yangu. Fuatia vitu vyako vya nchi uweze kuvijua.
Sasa mwanangu nimesomea wapi?
Wimbo wa verse ya mwisho ya pili pale unasemaje pale unapomalizia kabla huja Tanzania unaimbaje pale mwishoni?
Eh?
Unafikiria tu nena Hamisa Mobetto, Hamisa Madini anazidi kugongana.
Madili anazidi kugongana na sasa hivi bwana amepata deal. Huyu anasema Manara alisema alimpeleka Simba yeye.
Alimpeleka kwa sababu Lakini
Alikuwa hajui mpira. Lakini sasa hivi kapewa dili la mpira tena.
Lakini sijajua kama ni deal actually kwa sababu inaonekana tu kwa sababu alitengeneza jezi hizi ni Fred Vunjabei na ni deal kwamba
Amna, hapa ni makubaliano ya pesa mu. Yaani eti kwamba watangaziane kwa sababu mpenzi wangu.
anaweza kawa
Wewe mapenzi kwenye kazi.
Anaweza kawa bado kama mpenzi tu wa mpira anaipenda klabu ya Simba kwa sababu tunamuonaga hadi kuna kipindi alikuwa anaitwa kwenda kutoa kombe. Anabeba kama mwali, kombe linakuja hilo, analibeba ni Hamisa Mobetto.
Mwili Steve Nyerere anauliza umelipwa?
Sio unaweza kuwa tu mwisho wa siku unakuja kwanza kulalamika kwamba oh, si nitangaza na jezi ya mkulipa hela, na kwa vile kama iliyokuwa ya nanili ya Haji Manara.
Kwanza kulialia, oh, nilitangaza mkulipa. Bwana, mara kwanza Hamisa akaweza kuposti picha ambayo inamuonesha kweli Hamisa bwana nyuma panazidi kutanuka.
Wa moto.
Umeona hapa kwenye maeneo ya mbavu mbavu palivyo pembamba.
Sio kwamba wametengeneza mafuta shoot ndugu yangu hapo. Usiamini hicho. Mimi ndo namfahamu lakini haiko hivyo. Ni mzuri by the way, ana shape by the way, lakini kuna vitu vingine unaweza kwamba mbona hapa huwa nikiona naye live hakiko hivi. Kwa hiyo tusiamini sana.
Hamisa amekuja na kuandika kwamba sisi ni mabingwa, sisi ndo Simba bwana. Uzi wa nyumbani ndio huu hapa. Anasema ni wa moto hatari, ukigusa lazima ugue. Fanya faster maana unatoka kama umeme. Jipatie jezi yako kwenye maduka yetu yote ya Vunja Bei popote ulipo Tanzania.
Hamisa jezi imempendeza. Mimi naamini huenda wachezaji msipendeze hivyo, lakini Hamisa imempendeza sana kiukweli. Jezi imempendeza, imemkaa poa sana sana.
Huyu hapa anasema kwamba naona mmeamua kuongeza mitumba nchini.
Sio jezi ni mitumba. Haya.
Anasema tarehe 19 tutakimbiana Mkapa pale. Kwa sasa kwamba unampa Mwijaku siri, unategemea nini? Huyu mwingine anasema kwamba waambie waelewe. Huyu mwingine anasema kwamba ukitaka kujua umuhimu wa makalio basi kalia kichwa. Kwa sababu kwamba bado sana uzi wa kishamba huwa makorokoro. Huyu mwingine anasema kwamba uzi mbovu kabisa, hakuna kitu humo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba uzi unaompendeza mwanamke huo ni uzi kweli. Kwa sababu kwamba hicho ni kibode au jezi. Kwa sababu kwamba link iko kwenye bio. Kwa sababu kwamba lazima tununue jezi aisee.
Au ni Yanga.
Baada ya pale Hamisa tena akaja tena akaposti picha akiwa na jezi nyingine tena aina nyingine nyeupe ya Simba yoyo, na kuja akasema kwamba tukiwa away, Simba bado ni moto.
Okay. Away. Kwa manake ile nyekundu ni jezi ambayo watakiwa wakiwa nyumbani, lakini wakiwa away wanavaa ile jezi nyeupe. Manake wakiwa wanacheza kwa Mkapa, kwa sababu ndio uwanja wao Simba wanaotumia, wanavaa ile nyekundu.
Anasema huu ndo uzi wetu nje ya dimba la nyumbani. Anasema hakikisha unameremeta nao na unapata jezi hii kwenye maduka yote ya Vunja Bei popote ulipo. Unaona hiyo ni dili.
Kalipa pesa za kutosha, pesa za kuzidi.
Hapo amelipa pesa.
Mara si vya Hamisa ni nini, au unakuta aliyemtafuta Hamisa hata sio Fred Vunjabei.
Yeah.
Kamtafuta hata wale maafisa masoko wa Fred Vunjabei aliowaajiri. Ndio kwamba bana, mfanye kutangaza bana jezi za Simba. Iweze kufika mbali zaidi. Ya, biashara hiyo jamani.
Au hapa akaja akasema picha kali mno, nimeikubali. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo shati, kwa sababu kwamba umependeza, kwa sababu kwamba na pisi yenyewe ni kali jamani, kwa sababu kwamba na jezi imetulia mahala pake, kwa sababu kwamba kudadadeki jezi hiyo nyekundu na nyeupe. Anasema yani kwamba jezi hiyo ni nyekundu na nyeupe pe. Anasema ndo jezi ambazo ukikutana na Simba huwezi kutoka. Huyu mwingine akasema kwamba hata jezi inachangia pia, kwa sababu kwamba hiyo takataka ya kudakia sio jezi hiyo, kwa sababu kwamba na jezi ni ya moto kwa kweli, kwa sababu kwamba msisahau kutengeneza na raba ili tuzidi kupenda makorokoro yenu. Huyu mwingine akasema kwamba well done baby, kwa sababu kwamba kwa hiyo unavaa blouse sio? Eti kwa hiyo unavaa blouse sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hadi jamani, hapa naona wameanza kutukanana, kwa sababu kwamba mbona shingo kubwa sana au unaona vibaya?
Hizo na labda hizo kwa madada. Hizo maana hiyo ukiangalia hata Hamisa hiyo kavaa kuna sasa kwamba hii mbona inafaa tu madada.
Kwa sababu kwamba shingoni jamani sikaweka staili yake. Kwa sababu kwamba ila huyu demu ni wa moto hatari. Kwa sababu kwamba ndo mzuri hatari. Kwa sababu kwamba huyo ni modo. Hakuna mchezaji modo pale Simba. Kwa sababu kwamba kuna jezi kwa ajili ya kina dada, kwani jamani tuambizane hapa. Kuna mwingine anasema kwamba kwani wewe demu, maana hii ni ya kike, so ya kiume ipo.
Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba tunashona viatu kwa kutumia kompyuta.
Wako vizuri. Wako vizuri.
Kwa sababu kwamba huu sio unyama, ni usamaki. Kwa sababu kwamba hapo sasa Mama D, kwa sababu kwamba mmejawa na stress za mapenzi, mimi ni mchekeshaji. Anasema natoa hizo stress zinaisha kabisa, lakini hamtaki kunifollow, sijui kwa nini. Labda uchekeshi.
Inaonekana hauna nguvu.
Kwa sababu kwamba uzi bora Afrika nzima. Kwa sababu kwamba Simba nguvu moja. Hizo ni baadhi ya comment za wana Simba, watu wanaopenda soka lao bwana.
Kujipongeza.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.